Kila mmoja wetu anayo haki ya kutoa maoni yake. Bado ukweli utabaki pale pale tu kwamba kwenye masuala ya kitaalamu na kiutawala tukubali kufuata ushauri na maoni ya kitaalamu kupitia wataalamu wetu. Vivyo hivyo katika suala hili la uwekezaji na uendeshaji wa huduma za bandari linahitaji wadau wakubwa kama freight forwarders, cargo handling, Private Sector Foundation, jumuiya ya wafanyabiashara na shirikisho la wenye viwanda nchini kama Del Players kwa huduma za bandari. Aidha, tukumbuke nchi yetu inayo mihimili yake mikuu ambayo ni bunge, mahakama na serikali inayopaswa kuheshimiwa. Na kuhusiana na mkataba huu wa bandari, tayari bunge letu limeshajadili na kupitisha kwa niaba ya wananchi, kwani kwa sasa hao ndio wabunge wetu na hilo ndilo bunge letu. Na hata baadhi ya Watanzania walipoamua kutumia haki yao ya kikatiba ya kwenda mahakamani kuhusiana na mkataba huu, bado mahakama iliona jambo hilo lipo sahihi. Ikumbuke kwamba mahakama ni moja ya muhimili mkuu katika nchi yetu, na hivyo wenye dhamana ya kutafsiri sheria na kutoa haki kwa mwenye kustahili kupewa haki. Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini mkoa wa Mwanza, bado tunaona tunayo nafasi ya kurudi katika mazungumzo kwa kuvipitia vipengele vyote vinavyohitaji marekebisho na kuvirekebisha, na pia kwa serikali kujibu maswali yote yanayoulizwa na watu na wananchi kuhusiana na mkataba huu. Hili ndilo tamko letu na hii ndio rai yetu na haya ndio maombi yetu sisi kwa makundi mbalimbali ya kijamii, taasisi mbalimbali, wananchi wa kawaida na kila mtu katika nafasi yake.
Sisi kama viongozi wa kamati ya amani, wote wanaopinga jambo hili, wanaokubali jambo hili, wote hawa ni wanetu. Lakini msingi mkubwa ulioko mbele yetu, tunaitazama nchi yetu inayoitwa Tanzania. Na nyote mnajua kwamba hizi chenga zinazopigwa, penalty, kona, kufaulo, sijui hivi, zinafanyika katika chombo kinachoitwa Tanzania. Huyu Tanzania ndiye mama, huyu Tanzania ndiye mbeleko, huyu Tanzania ndiyo jamvi. Tanzania ikivurugika, hakuna atakayeweza kutoa tamko, hakuna atakayeweza kuita waandishi wa habari, hakuna atakayeweza kufanya chochote. Kwa hiyo kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza imetoa maelekezo yake na ushauri wake kwa nia njema kwamba ni vizuri tukasimama katikati. Tukiwa Watanzania tumeanza kuona viashiria. Mfano, ukiingia leo kwenye mitandao ya kijamii, na hapa nitanabaishe, asitokee mtu akadharau mitandao ya kijamii. Watu wako huko huko nyuma, nyote ni mashahidi. Watu asubuhi utakutana na magazeti na hivi na vile hivi. Sisemi kama watu hawasomi magazeti sasa, sisemi kama watu hawakimbii saa 2 kurudi nyumbani kusikiliza taarifa za habari, lakini mitandao ya kijamii imechukua kasi kubwa. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, nenda kwenye neno linaloletwa kuhusu bandari, shuka kwenye comment, utaona majority ya Watanzania wamegawanyika. Kuna hawa wanasema hivi, hawa wanasema vile. Sasa tukishaona hali kama hii, na sisi ni viongozi wa kamati ya amani, ni lazima turudi kwenye mstari, na mstari ni kuililia hii Tanzania. Imani yetu inatuambia kwamba ni lazima tujichunge kwa gharama yoyote kulinda nchi yetu, fujo isitokee.